Mimi naitwa Agnes, ni mwenyeji wa hapa Dodoma. Mimi nasumbuliwa na mkopo wa kausha damu. Nina mikopo 6 ya kausha damu. Nimelipa mitatu, bado mitatu. Yaani hapa kwanza nimekimbia mji na watoto nimewapa uongo. Wanafika mahali, yani wanasema uongo kwamba mama hayupo, kumbe ndani nimejifungia. Hapa nilipo nimeachwa, nimefukuzwa na mwanaume. Hanitaki kwa ajili ya mikopo. Mikopo yetu yani ya kausha damu imetuumiza sana. Familia zimekuwa yani zinaenda huko na huko. Sisi wenyewe yani tunakimbizwa huko na huko. Hatuna hata sehemu ya kukaa. Yani mikopo hapa mitatu sijui nailipaje. Hapa nilipo kwanza nina pressure, alafu nimeshapata yani macho hayaoni kwa sababu ya pressure. Yani sasa siwezi hata kuona, sasa ninafanyaje?
Naitwa Ruthi Lameki, niko hapa mkoani Dodoma, mkoa ambao ndo nchi inategemea kwamba ni katikati ya nchi yetu. Mimi ni mwanamke mama tu wa nyumbani, nimejitahidi kujikwamua angalau, nimejaribu kuingia kwenye mikopo. Kwa sasa hali niliyonayo naona kama dunia yote hainitaki tena, siwezi. Nimeingia kwenye mikopo ya kausha damu, mama, ninakufa mimi, watoto wanaenda wapi? Wajukuu wanaenda wapi? Naikimbia nyumba yangu, ndoa yangu imekuwa ya shida, siwezi na sioni mbele tena. Kila siku nachukua wapi pesa? Na nilitegemea ingenisaidia, lakini matokeo yake nimekuwa na maumivu kila siku.
Kwa majina yangu naitwa Esther Hamisi Juma, ni mkazi wa mji huu wa Dodoma. Wamama wa mkoa huu wa Dodoma tunakufa na mikopo inayoitwa kausha damu. Tumekimbia mpaka nyumba zetu, tumekimbia waume zetu. Mimi ni bibi, nina na wajukuu, lakini hata ule muda wa kukaa na wajukuu zangu nyumbani sina. Kutwa nakaa natembea, naogopa kausha damu watakuja kuchukua vitu. Na nyumbani vitu vingi wameshachukua, nguo tumeuza kwa ajili ya kwenda kulipa kausha damu, tunachukua vitu vingine tunahamisha mkopo kwa kausha damu sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini hata hivyo bado hatujaweza kujikwamua kwenye maisha yetu.
Kuingia kwenye kausha damu msiingie. Hapa ni moto kabisa, moto unaunguza. Mama, tunaomba msaada. Mama, tunaomba tusaidie, kwa sababu hii mikopo inakausha hata maisha. Saizi hatuna pa kwenda. Wewe Mwenyezi Mungu, saidie mama yetu aweze kugundua Baba, ili tatizo ambalo tunalia wanawake linatutesa, tunanyanyasika pamoja na familia zetu jamani.
Kwa majina naitwa Judith Jenaro Machea, ni mkurugenzi wa Comfort Society Relief. Comfort Society Relief ni foundation ambayo inahusika na masuala mazima, tumebezi sana kwenye masuala manne. Cha kwanza kuwapa elimu akina mama hususan masuala mazima ya madhara ya kausha damu, lakini cha pili hususan masuala mazima ya ukatili wa kijinsia, cha tatu inahusiana na masuala ya mazingira, na nne tunawapa elimu ili watu waweze kutambua fursa ambazo zinapatikana nchini. Comfort tumekuja kwa ajili ya nini? Comfort tuko kwa ajili ya kutoa elimu. Nadhani waandishi wa habari hata nyinyi mmekuwa mkishuhudia swala la kausha damu limekuwa ni kubwa sana, ambao limewaathiri sana akina mama. Kwa hiyo sisi tumekuja kwa ajili ya kuwapa elimu ili waweze kujitambua. Lakini siku ya leo kwenye mkutano wetu nadhani mmeona tuna wahanga wengi wengi, hawa ni baadhi tu. Tumeshaenda mikoa mingine, tumeshakutana nao, lakini hawa ni wa hapa Dodoma. Nadhani mmesikia jinsi walivyojieleza. Kausha damu ni changamoto kubwa sana ambao akina mama wengi wamekimbia nyumba. Akina mama wengi tumeshashuhudia hata kuna akina mama ambao wamepoteza maisha kupitia kausha damu. Nadhani mmesikia wengine furniture zao zimeshaisha huko ndani. Lakini sasa hivi wameona kwamba mjini watu wameshaanza kujanjaruka angalau kidogo, wameshakimbilia vijijini. Huwezi amini, nikiwapeleka vijijini huko tayari watu wanawekwa rock up wakina mama. Hivi mkopo wa kila siku unatoka hapa unaenda kumpelekea mtu ambaye yuko kijijini. Kijijini biashara kwanza hazipo. Kama mjini tu tumeshindwa kulipa hiyo kausha damu. Mtu anatoka hapa anaenda kupeleka kijijini. Yule mtu wa kijijini hana biashara anayoifanya zaidi ya kuangalia kwamba wakati wa kilimo ndo kidogo wanakuwa angalau wanapata angalau fursa ya angalau ya kupata vibarua. Lakini kumbuka kwamba unaenda kumkopesha mtu wa kijijini aweze kulipa hela ya kila siku. Kweli hivi unavyoangalia kwamba mtu anaweza kweli? Watu wengi sana kule watauza viwanja, na tumepata taarifa ambayo sisi tulienda tukaambiwa kwamba wameshafika kule. Mimi labda tu nizungumze kitu kimoja. Nikiwa kama mkurugenzi wa Comfort, mimi naomba nitoe ushauri. Watu wa kausha damu jamani, tunaomba kama ni kausha damu ishie mjini. Kule vijijini mnaenda kuwaua wazazi wetu na pressure. Mnaenda kumiliki yale majumba, mnaenda kuchukua zile nyumba ambazo watu wanaishi, mtanyang'anya vile viwanja kwa sababu uwezekano wa kulipa hela kila siku kule haupo.
Kwa hiyo tu labda tu mimi nizungumze kitu kimoja kwamba kama mlivyoona kikao chetu cha leo, kuna fursa ambayo tumeipata mkoa wa Dodoma. Tumeambiwa tuandae vikundi kwa ajili ya fursa hii hapa. Mmeona wengi wenu mmeona Rais wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan ameshusha hela nyingi sana ambazo ziko kwenye mataasisi, lakini kuna hii mikopo ya halmashauri ambako sisi tayari tumeshaambiwa na afisa maendeleo wa jiji tutengeneze vikundi. Wale wakina mama uliowaona ni kwamba ni wamojawapo wa wale watu watakao kuwa kwenye vile vikundi ambavyo sisi tumeambiwa na afisa maendeleo wa jiji.